Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa kurasa mbele namuonesha Dube, Prince Dube akisema kuna jambo linakuja. Kumbuka Dube amecheza mechi 23, amefunga mabao 12 akiwa na assist 8 katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na mchezo ujao utakuwa ni wa kombe la FA ambapo Young Africans watawakaribisha Stand United mnamo Aprili 15 dimba la KMC Complex majira ya saa 10 kamili za jioni. Ni jambo gani ambalo Dube ametudokeza wali linakuja? Basi ni wakati wa kukaa na kusubiri, lakini pia kasome kurasa wa pili wa gazeti hili, huenda ukakuta dokezo katika jambo ambalo Dube ameweza kulizungumzia. Lakini pia Simba na maajabu yake ni yapi? Nenda kasome, huku habari picha ikimuonyesha Fadlu Davids akishangilia kweli kweli, na hii ni kutokana na kushinda mchezo wa mwisho wa robo fainali na kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo ujao hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho ni Simba dhidi ya Stellenbosch ya Afrika Kusini Jumapili mnamo Aprili 20, 2025 dimba la Mkapa ambalo lina uwezo wa kuchukua mashabiki 60,000. Lakini pia dakika za jioni ni Singida inachukua ufalme wa Azam. Ni kwa namna gani? Nenda kasome ni ufalme gani ambao Azam ameweza kupokonywa na Singida, kasome. Lakini pia ratiba ya ligi kuu ya England leo, Newcastle United watakaribisha Manchester United majira saa 12:30 jioni katika uwanja wa St James Park majira ya saa 12. Lakini pia Liverpool dhidi ya West Ham United majira ya saa 10 kamili jioni katika dimba la Anfield, refa akiwa ni Andrew Madley. Lakini pia ligi kuu bara yapasuka mara tatu, inapasukaje mara tatu? Nenda kasome. Lakini pia ukizingatia msimamo wa ligi pia umepasuka mara tatu vile vile. Wapo ambao wanawania mbio za ubingwa, wapo ambao wanawania kushiriki mashindano ya kimataifa nikimaanisha kombe la shirikisho, nafasi ya tatu na nafasi ya nne. Lakini pia wapo ambao wanapambana kuto kushuka daraja. Kwa namna gani ligi imepasuka mara tatu? Lakini pia kwa La Liga leo Jumapili, Alaves dhidi ya Real de Madrid majira saa 11:15 jioni, uweze kujua kama Madrid atapunguza gepu la pointi 7 dhidi ya Barcelona ama atakuwa namna gani. Nenda kasome. Lakini gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma limeandika Simba yatoa watano kikosi bora Afrika. Wachezaji wa Simba ambao wameweza kuingizwa kwenye kikosi hicho ni Musa Kamara, mabeki ni Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Shabalala, na washambuliaji ni Elie Mpanzu na Steven Dense Mukwala. Hao ndio wachezaji ambao wameweza kuingia kwenye kikosi bora cha wiki hii ambapo kilikuwa kikishiriki hatua ya robo finali ya mkondo wa pili. Mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Lakini pia Yanga ya iwinda Stand United, na hii ni kuelekea mchezo ambao utafanyika hapo Aprili 15 wa kombe la CRDB FA ambapo Young Africans atawakaribisha Stand United chama la wana. Lakini pia habari nyingine inasema Fadlu hacheki na Mbeya City. Huyo ni kocha Fadlu Davids, hacheki na Mbeya City kabisa kabisa. Yuko tayari kwenye maandalizi ya mchezo huo ambao Simba anatarajiwa kukutana nao hapo baadaye. Lakini gazeti la Nipashe limeandika Simba Sports Club yawaita mashabiki wake, lengo ni kuwashukuru kuvuka kafu ikiwavaa Mbeya City kombe la FA, mchezo ambao utachezwa baadaye majira ya saa 10 kamili jioni katika dimba la KMC Complex. Jamani, njoini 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 to fly. Lakini pia Yanga full mziki kuivaa Stand United, Young Africans wakisema hatuna cha kupoteza kwa sasa, vikombe ni viwili tu, ligi kuu pamoja na CRDB FA. Kwa hiyo Stand United jiandaeni kweli kweli. Lakini pia Van Dijk akubali kubakia Liverpool. Huyu center back kisiki, beki la kimataifa, amekubali kusalia katika klabu ya Liverpool. Na ikumbuke huyu anakuwa ni mchezaji wa pili Liverpool kuongeza mkataba baada ya Mohamed Salah kufanya hivyo katika siku chache zilizopita. Niseme sina la ziada, uwe na siku njema. Jina langu ni Hamza Seifu, Instagram napatikana kama IMHasech ama H+_Hasech. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejitokeza.